Ndugu zangu, nataka nichukue fursa hii leo kuongea jambo ambalo pengine ningelizungumza miaka mingi imepita. Naongea jambo ambalo sasa hivi linakaribia miaka 8. Na kwa hiyo pengine ningependa kulizungumza mapema, lakini kwa sababu tu ya mustakabali wa taifa letu nikaona ninyamaze. Kwa hiyo leo hii ni kama zaidi ya miaka 7 tangu jambo hili limetokea. Mkononi mwangu hapa nina barua ambayo nataka niisome. Hii ni barua ambayo iliandikwa na Umoja wa Makanisa, kama ambavyo utaona imeandikwa na Umoja wa Makanisa jiji la Mwanza. Kwa hiyo nitasoma hii barua na huko chini utaona kuna hizo sahihi za waliotia sahihi. Anyway, naomba nisome hii barua kwa sababu ndugu zangu iko hivi. Inapotokea wakati fulani kuna jambo linafanyika na mnaamua kumtoa mtu fulani kafara, yaani aidha mtu fulani anafukuzwa kazi au mtu fulani anashushwa cheo au mtu fulani mnaona ni bora apate yeye matatizo ili ninyi muwe salama, basi mkishafanya vile, baada ya muda basi mwe mnakumbuka kuzungumza ukweli. Inakuwa mbaya sana kama jambo mnalifahamu alafu hamlizungumzi na badala yake mnambebesha tu yule mliyemfanya kuwa kafara, mnambebesha mzigo. Mwaka unaingia, mwaka unatoka, anabeba mzigo na yeye amenyamaza, amenyamaza tu. Ni mmoja katika wale ambao wametolewa kafara kwa kitu ambacho kilikuwa ni kitu cha umoja. Nisome hii barua. Inasema Umoja wa Makanisa ya Kikristo jijini Mwanza, kwenye bracket kuna TEC, CCT na CPCT. Alafu PO Box 1589 Mwanza. Barua imeandikwa tarehe 22 mwezi wa 8 mwaka 2012. Kumbukumbu namba UMJM mkwaju MZA mkwaju 002 mkwaju 043 mkwaju 2012. Barua inaandikwa inaenda kwa mkurugenzi wa jiji, PO Box 1333 Mwanza. Inaanza inasema, Mheshimiwa, kichwa cha habari inasema yahusu maombi ya Wakristo kuchinja wanyama katika machinjio ya serikali jijini Mwanza. Kwa hiyo ni barua ambayo imeandikwa na Umoja wa Makanisa, inakwenda kwa mkurugenzi wa jiji la Mwanza, na somo ndio hilo ambalo umelisikia. Kwa hiyo wanaandika wanasema, husika na kichwa cha habari hapo juu, rejea kikao cha Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania cha tarehe 6 mwezi wa 11 2006, ambapo bunge lilitoa maelezo kuwa serikali haijaweka sheria inayoridhia dini fulani tu ndio iwe na haki ya kuchinja wanyama na kwamba ni jambo linalohusu imani ya dini mbalimbali. Kwenye mabano, taarifa rasmi ya bunge, Hansard ya mkutano wa 5 wa bunge. Aidha, suala la Wakristo kuchinja wanyama katika jiji letu linaonekana kama ni kosa kubwa sana ambalo haliko kisheria na linaweza kuleta utata katika jiji letu la Mwanza. Kwa kuwa manispaa na halmashauri za miji na majiji zimetenga maeneo ya kuzikia kwa kila dini sehemu yao kwa msingi wa imani yao, hivyo basi busara hiyo hiyo itumike. Sisi katika kanisa tunahitaji kuwa na haki ya kuchinja katika machinjio ya serikali. Kwa kuwa swala la kuchinja ni swala la imani kwa Wakristo, tunaomba turuhusiwe kuchinja wanyama, na hii itaondoa uhasama kati yetu na Waislamu, kwa kuwa wanyama watakaochinjwa na Wakristo wataliwa mkwaju, watatumiwa na Wakristo wenyewe, na wale watakaochinjwa na Waislamu wataliwa mkwaju, watatumiwa na Waislamu wenyewe, pasipo kuleta mgogoro wowote kiimani.
Tunabaki waaminifu. Haya, anaandika hapa Right Reverend Charles Sekelwa, mwenyekiti, akapiga sahihi pale. Huku kuna katibu anaitwa Reverend Jacob Kituu ambaye yeye inaonekana hakuweka sahihi, ila sahihi iliyowekwa iliwekwa sahihi ya huyu ambaye leo ni marehemu, ambaye anaitwa Askofu Zenobius, Isaya Zenobius, ndiye aliyeweka sahihi pale. Na nionyeshe hiyo eneo la sahihi ili muweze kufahamu. Naona mnaweza mkaona vizuri hapo. Okay, mnaona hapo? Ndio. Naam. Ukiangalia vizuri hii hapa sahihi kwenye kidole changu hapa, hii sahihi hapa ni sahihi ya Askofu Isaya Zenobius. Ndiye aliweka sahihi hapa. Ndio sahihi yake hii. Ukija huku unaikuta hii sahihi ya Askofu Sekelwa hapa ambaye ni mwenyekiti. Kwa hiyo Isaya hapa, Askofu Isaya huyu marehemu aliweka sahihi hapa kama kwa niaba ya huyu Reverend Kituu ambaye kwa kweli kipindi hicho alikuwa yuko masomoni, alikuwa anamalizia kozi yake ya nafikiri degree ya pili pale Sauti, na kwa hiyo Isaya ndio akaweka hii sahihi. Kwa hiyo habari hii ya mambo ya kuchinja, mnaweza mkamshambulia mtu kwa miaka mingi, mkamshambulia kwa miaka mingi, na mtu mnayemshambulia naye akaamua kukaa kimya tu, kwa sababu alishagundua kwamba ni kafara kwa sababu ya utulivu, akaamua kutulia. Nasikia akaamua kunyamaza. Sasa afanyeje? Ametolewa kafara ili watu wengine wawe salama. Lakini ni vizuri ifike wakati kwamba ukweli ujulikane. Ndugu zangu, hii barua imeandikwa tangu hiyo, unaweza kaona hapo, utaona ni tarehe ngapi, unaweza kaona mwenyewe tangu imeandikwa hapo, tarehe ni hiyo unaiona. Naweka makusudi hapo ili kwamba upate kumbukumbu. Hiyo ndo barua yenyewe. Naam, hiyo ndo barua. Kwa hiyo imekuwa miaka mingi na watu wanaongea sasa hivi, unashangaa mpaka juzi nilikuwa nasikia mkuu wa mkoa mmoja naye anajaribu kuongea. Hata kwenye msiba nikamsikia huyu RSO wa Mwanza zamani ambaye anajua hii habari lakini amekataa kuiweka wazi. Sasa niseme hivi, kikao kilifanyika cha umoja cha watumishi wa Mungu wa Mwanza, wakafikia kufanya hiki ambacho kilifanyika, lakini baadaye wakageuka. Walivyogeuka ndio wakaunda ile kamati ya amani. Kamati ya amani ni nzuri sana. Unaona, kamati ya amani ni nzuri, lakini kamati ya amani inakuwa nzuri zaidi kama kuna haki inafanyika. Sasa kama watu waaskofu walitia sahihi zao. Sekelwa ni askofu, Isaya naye alikuwa askofu. Wakaweka sahihi zao kwa kitu ambacho wanajua kilizungumzwa kwenye umoja, kwenye kikao halali cha viongozi wa makanisa yote, wakafikia maazimio haya. Okay? Unaona, ungetarajia kwamba hili jambo basi wangekuwa wanalisema lilivyo, yani lilivyo. Mwanza tumekuwa na wakuu wa mikoa kadhaa, kila anayekuja anadanganywa, haambiwi habari ya hii kitu. Sasa hii barua ilipelekwa nakara, nakara ilipelekwa kwa Regional Commissioner RC Mwanza, afisa mifugo na uvuvi mkoa, afisa viwanda biashara mkoa, mwenyekiti wa TEC CCT, mwenyekiti wa CCT, CPCT, maaskofu wote wa TEC, CCT, PCT Mwanza. Ndio mimi nikapata kopi yangu. DC Nyamagana alipewa, DC Ilemela alipewa, makanisa yote ya mkoa wa Mwanza. Yaani ni kitu ambacho kilikuwa ni kitu cha Mwanza, cha watumishi wa Mungu Mwanza. Ndugu zangu, kitu cha watumishi wa Mungu Mwanza. Watumishi wa Mungu Mwanza wakakubaliana jambo hili. Sasa sijui nini kikatokea. Baadaye wakageuka, wakaanza kwenda kinyume na kitu ambacho wao wenyewe wamekisaini. Na ndio hapa nataka tumwangalie vizuri. Mnaonisikiliza, mnisikilize vizuri. Sina nia mbaya kuzungumza. Lakini Ifike wakati mambo yaweko wazi ili watu wajue ukweli. Leo hii Isaya amefariki. Amefariki Isaya. Na amefariki akiwa anajua kabisa kwamba alisaini hiki kitu. Anajua kabisa alisaini. Isaya anajua alisaini. Anajua kabisa. Lakini baadaye ndio anapongezwa kwamba yeye ndiye aliyesababisha amani na utulivu. Mimi nafikiria watu kama sisi tulionyamaza tunatakiwa kupewa pongezi kweli. Yaani kupewa pongezi kweli, kwa sababu tuliona mbali na tukachagua kunyamaza. Lakini hawa ambao walikuwa wanaujua ukweli alafu wamekataa kuusema ukweli na badala yake watu wanazidi kudanganyika, unafikiri wakifika kule mbele za Mungu watasemaje? Watasemaje wakifika mbele za Mungu? Yaani maana yake unajua unaweza ukawadanganya wanadamu wote, na Mungu je? Wanadamu unaweza ukawadanganya wakakusifia we, wakakuona wewe ni kweli wewe, unasikia? Unaona. Lakini je, utakapoenda mbele za Bwana kwamba sasa ile sahihi uliiwekaje pale na baadaye mkafanyaje? Watamdanganya Mungu? Na hata ninyi ambao mmeamua kujifanya kwamba hamjui kilichofanyika Mwanza, mnaifanya hamjui wakati mmeweka sahihi zenu. Maaskofu mlikuwepo kwenye kikao. Najua mpaka majina ya maaskofu. Lakini ukweli huu mmeukandamiza tu kwa sababu kuna mtu fulani sasa amebeba ule msalaba wa wote, ninyi mnaona kwamba mko salama. Niseme hivi, mnaweza mkasifiwa na watu wa siasa na watu wa serikali, mkaonekana nyie ndio nyie, lakini mbele za Mungu itakuwa ni mbaya, itakuwa ni mbaya sana mbele za Mungu. Kwa hiyo ni vizuri kabisa tukajihoji wenyewe, je, nafsi zetu zinasemaje? Tuna ujasiri huko moyoni? Je, ni kweli hawa ambao wametolewa kafara, ni kweli haya mambo ndio wao walisababisha? Ndio haya mambo ya wanaohusu wao wenyewe? Au na sisi tunahusika, lakini tumeamua kwamba mzigo tuwatupie wao? Ndugu zangu, nimesema haya maneno kwa upendo mkubwa. Kwa sababu gani? Nisingependa watu waendelee kuondoka alafu mbele za Mungu wakutana na maswali ambayo hayatakuwa na majibu mepesi kwao. Ifike wakati ndio ya kwetu iwe ndio na hapana ya kwetu iwe hapana. Hata kama ni jambo unaona kabisa lina hatari, lakini ni jambo ambalo wewe ulilikubali, lisimamie kama jinsi lilivyo. Unaona, unalisimamia kama jinsi lilivyo na Mungu atakutetea katika hiyo. Nimeona niweke hili jambo wazi kwa moyo wa upendo kabisa. Hata ukinisikia utaona sina hasira na mtu, sina ugomvi na mtu. Kwa sababu gani? Mungu amenitetea kuanzia wakati ule. Mungu amenitetea. Lakini niseme tena kwamba kwa serikali ya sasa hivi, maana jambo hili la 2012, kwa serikali ya sasa hamwezi mkaendelea kuidanganya, kwa sababu ikiamua kufuatilia jambo kama hili, ikaamua kusema hebu tulivalie njuga, si mtaaibika tu. Sasa mnaweza mkaona kwamba wengine tumepata matatizo kama hivi, lakini tunamshukuru Mungu kwamba Mungu anazidi kutulinda, anazidi kututetea na tunazidi kusonga mbele katika kumtumikia Mungu. Nikazie kusema tena, watumishi wa Mungu na wote mnaonisikia, ni bora kusimama katika haki, kusimama katika kweli, ukaitetea kwa gharama zote. Unaona, Mungu atakuheshimu kuliko kuheshimika na wanadamu leo alafu kesho Mungu akakuona muongo, akakuona mnafiki, itakuwa haijakaa vizuri kwako. Basi Mungu awabariki. Naitwa Bishop Mpemba. Kuna wakati wananiita Mzee Fumbua Macho. Kazi yangu ndo kama hiyo, kukusaidia wewe ujue ukweli kwamba kumbe jambo la kuchinja lilikuwa ni jambo la viongozi wa makanisa yote. Sasa mbona tena sasa imekuwa jinsi ilivyokuwa? Mwenye macho aone, mwenye masikio afunguke. Ukweli ndio huo. Mungu awabariki sana. Asante sana.